Kwa majina naitwa Dr. Medina Halako Twalib. Leo tumekuja kusindikiza Vuta Fire. Hatupatishi. Nataka kuambia wapinzani wetu wakijua nini nzuri kwao wajiuzulu.
Kabisa ndio.
Wajiuzulu, Vuta ako kwa kiti.
Asante sana.
Mimi nawaambia kina mama
Wapi nduru?
awasalimie kidogo, awasalimie, awasalimie. Haya, Rukia. Tana River oye! Watu wa Galole oye! Leo hamko yatima, mko na mama. Na tunashukuru Mheshimiwa Ali Wario kuchagua mama kama deputy governor. Mna furaha? Najua siku mingi mliteseka, mlikaa kwa kaunti, mlikaa kwa ofisi, hampati usaidizi, lakini sasa mko na mama. Na vile mnaona hii serikali tumejipanga, tuko na gavana kutoka Bura na women rep from Galole, mama ni Msomali.
Burkina Funai.
Tumejipanga kikabila from up to down.
Sawa ndio.
Tumeona wala kujipanga kikabila.
Kabisa.
Sisi tumekuja kuwasaidia na kuelekeza hii kaunti vizuri. Ninajua hii miaka 5 mmekaa na njaa. Hamjazoea kwa kaunti. Tunajua kila saa mlikuwa mnataka maji, lakini haya tumefanya vizuri na tumesema tunataka kuona pesa mfukoni. Hebu nionyeshe mkono ya watu wenye wameona shida imeisha.
Mama, baba. Seneta yetu.
Tana hoye! Tana hoye!
Seneta.
Kitu kingine ningependa kusema, vijana wetu, jibu la shida zetu, watu wa bodaboda, tunafanya kazi na hatuoni faida. Niko na jibu ya hilo, watu wa bodaboda hoye! Kwa vijana ambao hawana kazi, mimi nimefanya mpaka kazi na Uhuru ndani ya State House. Nichagueni nipeleke wengine wenu hapa. Kama iko Jubilee hoye! Kina mama tumewapangia, tuna mipango, hakuna haja ya kuteseka anymore. Nataka niwaambie, mimi hapa kwenye nimesimama leo niko home ground. Nachezea nyumbani leo. Mcheza kwao hufanya nini? Mcheza kwao hufanya nini? Wale wakuja tuwaambieni waende wakacheze kwao. Tana River hoye! Tana River hoye! Vijana, kina mama na wazee wote katika serikali yetu ya Jubilee tuna mipango. Tunawaomba mtupigie kura. Mimi ni kiti cha Women Rep. Tana River hoye!
Mshapata.
Naomba nimwalike Senator.
Ya Jubilee ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Ali Wario Fayya kama gavana, ikiwa na captain yake ambayo ni Deputy Governor Rukia, tukiwa na women rep yetu Madina Halako, tukiwa na engineer Meja Jenerali Godfrey Kayo. Hiyo ndio serikali ya 2022. Hiyo ndio serikali ya 20. Sisi tunaomba nyinyi kura, tunaomba nyinyi kura. Mnasikia watu Tana River? Mnanijua mimi. Mwaka 5 nilikalia kiti hapa hapa, ilikuwa karibu kwa la nne, si kweli? Unipatie kazi ya seneta, mimi nitachunga pesa yenu. Bilioni 7 inakuja hapa sasa, ya mjui inaenda wapi, si ndio? Kwa sababu gavana na seneta waweza kulala kitanda moja. Umeshaelewa? Sasa gavana wa Burka yuko hapa na hatuangalii left wala right. Gavana yetu ni ya Jubilee. Tarehe 9 mwezi wa 8, siku wa soko, ile timu ambayo itapeleka mbele ni timu ya UDA tutaweka hapo wheelbarrow na mkokoteni, tunawapeleka nyumbani saa 7 mchana.
Kwa majina mimi naitwa Ali Wario.
Simba.
Mimi kwa sasa ni mbunge wa Bura. Mimi ndio mwanasiasa mkongwe zaidi katika kaunti ya Tana River. Leo nimechukua cheti cha uwania kiti ya ugavana. Ninawania kiti ya ugavana kwa sababu moja, peace and cohesion. Tulete amani na uwiano baina ya watu wa Tana River, waaminiane, wamiliki ardhi yao pamoja, wajenge Tana River wakiwa pamoja wote, bila kujali rangi yao, bila kujali dini wala kabila yao.
Wario ndani.
Ajenda yangu ya pili ni kuboresha biashara na uchumi ya kaunti ya Tana River.
Ndio.
Mambo yanavyokwenda leo, wafanyabiashara wengi wamedhulumiwa. Hata kuleta mzigo wako ndani ya mji imekuwa ni shida. Kaunti wakikushika wanakupiga faini ya shilingi 3,000. Mimi nikiingia kwa hii serikali nita review policy na laws kuhakikisha wafanyabiashara wameshikwa mkono na wamesaidiwa na kaunti ya Tana River ili wafanyabiashara wetu waweze kufaidi. Tunataka tuanzishe 24 hour economy. Mji kama Hola, mji kama Garsen, mji kama Bura, mji kama Madogo, hizi ni miji inafaa kukuwa na uchumi ya masaa 24 bila duka kufungwa.
Burka baba lao.
Ndugu zanguni, lengo na maudhui ya Rais Kibaki ku zero rate bodaboda ni ili vijana wengi wapate ajira. Tana River bodaboda imekuwa ni kama hatia. Usiku wanashikwa na polisi, mchana wanashikwa na kaunti. Serikali yangu ikikuja, serikali yangu ita zero rate tax juu ya bodaboda na tunawawekea ili waweze kujiajiri na wale waliobaki wengi wapate kazi na bodaboda. Dhulma wanayofanyiwa watu wa boda, dawa yake ni Ali Wario. Dawa ya boda ni nani? Masuala ya elimu, kaunti kama Kwale imeweza kulipia watoto wote basari, watoto wote wanalipiwa scholarship, walipiwa fees, mtoto anachukua cheti na kurudi nyumbani. Tana River tumeshindwa kufikia hii ndoto. Lazima tuhakikishe mzigo ya elimu imechukuliwa kwa mzazi na kaunti yetu badala yake igharimie gharama ya elimu Ya watoto ambayo wako secondary, wako college na university. Masuala ya matibabu, kaunti ndogo kama Lamu imeweza toa insurance kwa watu yake. Mtu anaenda anapata huduma kwa sababu ana kadi ya NHIF na kila mwananchi ya Lamu anapata hiyo huduma for free. Tana River imeshindwa. Hospitali yetu haina dawa. Ambulance inakwenda Malindi na Garissa. Garissa na Malindi ni kaunti kama kaunti yetu. Wakati ni sasa, tutajenga hospitali yetu, tutaweka madaktari ya kutosha, tutaweka madawa ya kutosha, tutatoa insurance kwa watu wetu, huduma ya matibabu iende kwa urahisi kwa watu wetu. Masuala ya kilimo na mifugo, wakati ni sasa, ni lazima tutoe pembejeo kwa wakulima. Wakati ni sasa, ni lazima tubadilishe bei ya mifugo yetu. Wakati ni sasa, mifugo iwe na maziwa mingi kuliko vile hali ilivyo saa hizi. Hii itapunguza umaskini na itaboresha hali ya uchumi ya watu wetu. Tutagonga kwa mchana na usiku, tutaomba kura zenu, tunawaheshimu, tunataka kuleta mabadiliko katika utawala, tunataka kuleta huduma kwa mwananchi, tunataka kuleta maendeleo. Tunaomba kura zenu, msimame na sisi. Kwa sababu ya wakati, kuna mwenzangu mwingine anakuja na watu yake, ni wakati sasa na mimi nimpishe ili na yeye pia aje auze sera zake. Hii ni wakati ya demokrasia. Nashukuru kila mmoja ambaye amehakikisha siku ya leo imefaulu, na Mwenyezi Mungu awabariki.